Wakati nilikuja hapa Lang'ata katika uwanja huu, niliwaambia ya kwamba nitarudi hapa kwa mapenzi ya Mungu chini ya siku 100 kuanzisha hii mradi ya ujenzi wa manyumba katika hii Kibera Soweto B. Leo nimekuja hapa kutimiza hiyo ahadi, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya miaka 2.5 nitarudi hapa tena ili niwakabidhi manyumba zenu wale watu mnaishi hapa. Nyinyi mnaelewa ya kwamba pale mbeleni tulikuwa na slum upgrading, lakini shida iliyokuwa na hiyo slum upgrading pale nyuma ilikuwa ni kwamba wale wanaishi pale wakiondoka wanaenda wakiendanga, hawarudi tena, kwa sababu watu wengine walikuwa wanatafutwa waje waishi kwa manyumba ile imejengwa, na wale ambao walikuwa wanaishi hapo wanapotea. Hii mpango mpya, vile mama wetu hapa Shiro amesema, wale mlikuwa mnaishi hapa, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kurudi hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu. Na mimi nataka niwahakikishie vile vile, leo tumekuja hapa kuanzisha manyumba 4,000 ambazo itakuwa ni manyumba zenu, na tutajenga mbali na manyumba zenu. Pale mlikuwa na manyumba hapa, ilikuwa ni nyumba haina choo, haina taa, haina maji, haina sewage, haina barabara, haina mambo yote, si ni kweli? Hii mtaa mpya ambayo tunawajengea itakuwa na barabara, itakuwa na parking, itakuwa na elimu ama shule ya watoto wenu, itakuwa na hospitali, itakuwa na soko mahali mtafanya biashara zenu, na manyumba yenu itakuwa na vifaa zote. Mtakuwa na choo pale, mtakuwa na maji, kutakuwa na stima, na tutahakikisha kwamba hii Kibra ambayo ilijulikana kama slum kubwa katika Afrika itakuwa the largest real estate in Kenya. Nyinyi mnanielewa? Niliwaambia wakati nilisimama hapa, niliwaambia hizi manyumba tutawajengea, itakuwa ni nyumba zenu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, niliwaeleza ya kwamba ni nyinyi mtakayokuja kuishi hapa. Na jambo la tatu, niliwaambia ile shilingi 2,000, 2,500 unalipa kwa ile nyumba ya mabati ama ya matope, utakuja kulipa hiyo 2,500 kwa ile nyumba tutakujengea hapa.